Mkuu Musalia Mudavadi amesema kuwa serikali itafanya kazi kwa jitihada kusimamia kukua kwa kilimo na huduma za afya ili kuleta maendeleo. Akizungumza wakati wa kikao cha tatu cha kutekeleza maendeleo ya taifa jijini Nairobi, Mudavadi ameeleza kuwa kupitia wizara mbalimbali mfumo mpya wa ufadhili utasimamiwa na ushirikiano wa sekta binafsi, kama anavyotuarifu Diana Nashipai.
Kikao cha tatu cha kutekeleza maendeleo ya taifa kina malengo ya kuhakikisha kuwa kuna miundombinu na maendeleo katika nchi kupitia misingi mitano muhimu: kilimo, nyumba za bei nafuu, huduma za afya, uchumi wa biashara ndogo na ujenzi wa barabara. Waziri Mkuu Musalia Mudavadi aliweka wazi kuwa serikali ina jitihada katika kupanua mikakati ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu ambayo imeweza kuzalisha kazi ya 200,000 kwa vijana nchini Kenya.
During our last meeting, you'll recall that we directed the National Treasury to relook at the PPP Directorate with a view of analyzing existing projects, designs, performance, and cut down bureaucracies so that the partnerships can benefit the people of Kenya.
Musalia Mudavadi pia alieleza kuwa serikali inafanya kazi kwa bidii katika kubadilisha kilimo na kukua kwa uchumi na pia kuhusu nyumba na makazi ili kuhakikisha kukua kwa maendeleo ya nchi.
We have worked and must continue to work tirelessly to ensure the implementation of the fourth medium-term plan that is aligned to the five better pillars, namely agricultural transformation and inclusive growth, micro, small and medium enterprises economy, housing and settlement, healthcare, and the digital superhighway and creative economy.
Musalia Mudavadi alisema kuwa serikali itashirikiana na sekta binafsi kuchangia katika maendeleo ya kukua kwa miundombinu katika nchi, akisisitiza kuwa ufadhili wa huduma za afya pamoja na utekelezaji wa mamlaka ya afya ya jamii umeweza kuongeza mchango katika ahadi za huduma za afya kwa wote.
Various ministries have adopted a model for funding of national government programs through public-private partnerships as part of their performance contracts. Under the Better Plan, the government aims to transform the infrastructure sector by prioritizing alternative financing through PPPs.
Musalia Mudavadi alihitimisha kwa kusisitiza serikali iweke kipaumbele katika maendeleo kote katika nchi, akiangazia kuwa wananchi wa Kenya watafanya uamuzi wao kutokana na utendakazi wa serikali ifikapo mwaka wa 2027. Diana Nashipai, Runinga ya KU.